Katika ardhi ya Tanzania. Injinia anatupenda wana Simba, na ndio maana kaenda kusema ukweli, lengo lake tubadilike. Injinia ni kiongozi wa mpira ambaye anatuongoza wote kwenye vilabu vyote barani Afrika. Umeelewa? Atakwenda kusema leo mgogoro huko Kongo na wakati mgogoro huko Tanzania. Hivi kwa mfano kiongozi kitokea hahitajiki kwenye taasisi fulani, sio mgogoro? Huyo huyo aliyesema Simba hakuna mgogoro, si ndio aliyeambia viongozi wa Simba kapime akili? Au nani? Si ndio huyo? Kwa kuna wakati lazima asitoke kwenye nje ya box akaja kudanganya watu. Simba ina mgogoro. Simba tuna shida. Tena kama inawezekana injinia kama alikuwa hajaeleweka doa, tunataka aweke bango Dar es Salaam. Aje Dar es Salaam kama Mbagala, Buza, wapi aweke mabango. Kama aliweza kuweka bango la kufungwa sisi goli 5, kwa nini ashinde kuweka bango hili? Tunakuomba bwana injinia, tunakupigia magoti, uweke bango. Sisi Simba tuna mgogoro, huenda kwa mabango yako yatatusaidia. Leo nasema hivi, injinia mimi naamini alichokifanya kiko sahihi, lakini pia anahitaji Simba isonge mbele. Tunasongaje mbele tusipozungumza ukweli? Hivi leo hivi leo tunafungulia sheria, afungulie. Wewe tunakuhitaji tukufungulie sheria, ufungulie nani sheria wewe? Kwa hivyo vitu ni vya aibu. Mimi kama shabiki wa Simba sikubaliani navyo. Na muunga mkono injinia 100%. Sababu naamini alichokifanya anaiokoa Simba. Unanielewa? Lakini pia unakwenda kuzungumzia leo, unaenda kuitaja nini? Unaenda kuitaja katiba. Unaenda kuitaja katiba kwamba katiba imepita. Tunakwenda kuifanyia maboresho katiba yetu kama ya Ujerumani. Miaka 7 mlikuwa mjui kama kuna katiba itakayo kama ya Ujerumani. Kile kitu ni cha aibu. Hatuwezi kwenda kwa misingi ile. Katiba ambayo nyewe mnaisema kuipeleka kwenye katiba ya Ujerumani imepitishwa na nani? Wanachama wale mlioazimia kwenye gia. Umekwenda umesoma katiba namna ilivyo itakavyokuwa. Acha watu watoe maoni. Baada ya kutoa maoni mnapeleka wakati uzu chooni. Kurudi chooni wanapigisha dua. Baada ya dua sio kupewa pilau na nini? Biliani kuna jingine. Kwa hiyo maana yake katiba haijapita. Na uzuri wake waziri wa michezo alisema watakuwa kusikilizwa hao wanachama. Sasa kama wanachama hawajasikilizwa unasemaje katiba imepita? Eh? Haya ndio maana tunasema kwamba na yeye akapimwa afya ya akili, sio hana afya ya akili.
Lakini alizungumza kwamba hapo kwenye mkutano mkuu ambao uliopita alisema kwamba pale ni mojawapo kuna jinsi wanavyoendesha mikutano mikubwa kama ile.
Mmoja wapo kuonyesha mkutano ule mkutano. Hiyo ilikuwa sherehe yeye na wanawe labda ndio kupitisha. Unanielewa? Lakini pia kwenye uongozi hawezi kukubali watu wote. Lakini sifa ya kiongozi kupokea maoni ya watu. Kusemwa maana yake una makosa. Wewe usisemwe nani? Kama watu wamempinga mtume na anamuona, kwa nini asisemwe nani? Tukimsema akimbilia akatweke polisi. Sasa mimi namwambia niko tayari kuwekwa polisi. Kama mnataka sio polisi tu, wewe njoo niue. Lakini nitakuwa najua nimekufa kwa ajili ya Simba. Mandela aliwekwa jela South Africa kwa ajili ya kuitetea South Africa. Sisi wana Simba wenye akili timamu tutawekwa jela kwa ajili ya kuitetea Simba. Unanielewa? Kwamba wewe uweze ende mkutano ukasema kwamba umeisha, eti unalinda nini? Kwamba ule ni dalili ya uoga na kutaka kwenda kupitisha katiba kiuni. Hiyo katiba anataka kupitisha chooni hiyo. Sisi hatuitambui. Sisi hatuitambui. Na hata walivyokuwa wanaangaliana jana kwenye kile kikao, unajua kabisa huyu mnafiki na huyu ni mnafiki. Yaani kitu kizungumzo kama mnafiki mtupu.
Unataka kusema wote wale wanafiki wa jana?
Wote ni wanafiki. Yule mwenyekiti wa bodi, si mwenyekiti wa Simba, wote wanafiki, hakuna hata mmoja. Hivi ngoja kwanza. Yeye akasema baadhi ya viongozi hawana afya ya akili. Wala yeye kiongozi anaamini afya ya akili anayo.
Leo unamkataa Magori.
Kama amekosea tusiseme. Mimi kwangu mimi ukisema zuri ni zuri, baya ni baya. Umeelewa? Kwamba yeye alichokifanya ni kitu kibaya na ndio maana tunakataa. Umeelewa? Leo unakwenda kutupanga. Yaani maana yake unatupanga. Mnajificha kwenye kivuli chenu. Yaani mnajitoa kwenye aibu. Simba tuna migogoro. Na migogoro haiwezi kuisha kama watu ambao hatujawataka wakaondoka. Tutaendelea kupigana. Tena mimi nasema tukifika mwezi wa kwanza tarehe 1 mwaka huu tunatumia maneno. Mwezi wa kwanza tutakuwa tunafuatana majumbani. Bwana mzee, tuachie timu yetu. Utaki tunamalizana pale pale. Hatuna tutakimbilia sehemu nyingine wala wapi. Kwa sababu tumeomba misaada itusaidie. Wao wanajua kwamba mtu akizungumza ukweli wanakimbia kwenda kupeleka polisi. Lakini pia Simba ina katiba yake. Mwanachama au mshabiki akikosea apelekwe kwenye kamati ya maadili. Hiyo kamati ya maadili ya Simba ya nini? Ya jamhuri ya kuombea na mikopo ile. Sio ya mikopo. Maana yake wanachama akikosea apelekwe pale. Haya sasa mnakamata watu mmepeleka nini kwenye ile wanachama? Lakini pia hata polisi mnaotukamata Waulizeni kwanza hao wanaowaletea mashtaka. Lakini pia isiishie tu kutukamata na kutuambia tuje tutoe ripoti kila siku. Kama mtu akikamatwa na makosa awekwe ndani, akishawekwa ndani apelekwe mahakamani. Lakini hata mshabiki mmoja wa Simba aliyokamatwa akapelekwa mahakamani namna. Wote wanaenda kuachana kisera. Maana yake mtu anatumia nguvu yake madaraka.
Lakini Mangungu alisema kwamba usimzungumzie kiongozi vibaya wa Simba Sports Club.
Wewe nani? Familia yako tu.
Who are you by the way?
Familia yako tu. Kama hawajaa wanakuja kukudai chakula. Sisi nani kama tusikudai chakula? Baba atakuja, baba, mbona leo hatujala? Unanielewa? Kuulizwa ni muhimu, kiongozi kusema ni muhimu. Kama unakosea sisi kuangalie tu. Kama hutaki nenda kaongoze familia yako, usiongoze sisi. Kama unatuongoza watu kama sisi lazima tukuseme.
Lakini anaonyesha kama analeta mabadiliko ya kosi ya Simba timu nzima.
Mabadiliko ya nini? Miaka minne mabadiliko mbona hatujaona? Anataka kuyajua leo mwishoni. Yaani kwamba mwezi wa kwanza anaondoka na anatubembeleza hajarudi tena. Never, hawezi kurudi. Watoto hadi hatumuelewi. Yaani iko kitu fanyeje? Hatumuelewi. Hivi ngoja kwanza. Familia yako imelala njaa muda wote. Unataka kuingia kaburini ndio uamke kwamba useme mimi nitalisha familia. Kitu ambacho hakiwezekani. Ukweli acha huo ukweli. Na ukweli siku zote unauma. Asikwambie mtu.
Tuliona alienda moja kwa moja akazungumza kwamba mzee wetu mzee Magori kwamba Simba sasa wanachama rasmi sasa kuanzia tunakuelekea mbeleni, kila mwanachama anakuwa na kadi ya mwanachama. Kama ni shabiki wa Simba unakuwa na kadi yako, ambacho kitu ambacho mashabiki wengi mlikuwa mnalilia toka muda mrefu.
Mimi naamini ni vizuri kwa kunikumbusha, sababu ni miongoni mwa vitu wana Simba ambao walikuwa wanavitamani. Lakini nataka niwape siri kitu kimoja. Za ndani, mwenyekiti wenu ambaye msiomtaka anataka kurudi tena kugombea.
Nani huyo?
Mwenyekiti wao wanamjua. Huyu hapendwi hata na inzi wa Simba. Ukisikia inzi atapigia Simba hampendi. Umeelewa? Anataka kugombea, lengo lake kuchagua baadhi ya watu ambao watakwenda kumwikitia kwenye uchaguzi. Atawapa kadi ya wanachama baadhi, sio wanachama mashabiki wote. Hiki kitu kieleweke. Sije siku mkawa mnasema sijasema, mimi najitoa sadaka kwa ajili ya Simba, nawaambia ukweli kwamba lengo lao kuwapa baadhi ya wanachama. Wanachama waliokuwa sasa hawamtaki, wanajua akiwapa wale wanachama wao baadhi kwenye mkutano, hao wanachama wa sasa watabaraswa, wataweka wale ambao wanataka wao, ili kila kitakachofanyika wakitie tu ndio ndio, wakitoka pale pilau na 10,000. Hakuna usajili wa wanachama. Huwezi kusajili wanachama kama hutaki kuwasikiliza wanachama. Unasajili nani? Simba ina wanachama. Sikiliza kwanza wanachama hao. Unataka kuongeza wanachama kati yao wanashinda.
Ndio mnataka mabadiliko.
Sasa mabadiliko haya yanapatikana. Yaani mabadiliko, kumbuka mbele ya safari. Huu ni uhuni, anajua mwezi wa kwanza mwisho wake. Na ndio maana anataka kuweka wanachama. Yule wanachama ambao atakwenda kumchagua yeye. Sisi hatumtaki. Huyo sawa wa wanachama atakuja kuweka kiongozi mwingine, sio yeye. Tunamtaka kiongozi atakayekuja mwingine ndio aweke masuala ya wanachama, lakini sio yeye. Yeye atupishe kwanza.
Sio Mangungu na Magori kubadilisha Simba.
Uwezekano huo hamna. Kwani ameanza kuongoza leo Simba? Wale wote matapeli watupu, hamna hata mmoja ambaye anaweza akabadilisha katiba pale. Wanataka kutuletea uhuni. Sasa si uhuni hatuutaki.
Uone unafanya jambo kama Young Africans.
Jambo gani hilo?
Si kubadilisha kila mwanachama kuwa na kadi.
Sasa kama kwenye viongozi watu hawana afya ya akili, mnabadilisha nini? Hiyo katiba sitakuwa ya watu ambao hawana afya ya akili. Yaani sisi tunaonekana tuongozwe na watu ambao hawana afya ya akili. Hiyo kitu hakipo. Tunamtaka kiongozi atakayekuja ndiye atakuja kuweka katiba, wanachama na kila kitu. Unanielewa? Tunakuja kwa mtu mwingine. Lakini huyu Ngunguboi atafuta kazi ya kufanya. Atupishe.
Hamtaki Ngungu Boy leo.
Yaani hata kama ningekuwa namuona ningemtia mikwaju. Bahati nzuri tangia nimeanza kuongea sijamuona. Nikimuona bakola. Atuachie Simba, kitu ambacho tufanyeje? Hakiwezekani. Lakini pia nyinyi wenyewe mnaona kama kwa mfano watu wanakwenda kukaa kwenye media wanasema migogoro hamna. Mimi nataka niwaulizeni kwa yake kwamba wanachama tumeendelea kukubali kuongozwa na wauza madafu mjini. Na ndio changamoto, kwa sababu kilichozungumziwa jana hakuna kitu hata kimoja chenye maana ambacho kimetoka hadharani watu wakakizungumzia, na sisi kama mashabiki wa wanachama tukawaelewa viongozi wetu wamekuja na jambo la msingi la kulizungumzia. Hakuna jambo ambalo limenisikitisha kama waandishi wa habari kuitwa watu wa vibatari. Yaani hiki kitu kimenisikitisha sana. Maana yake mkituhoji sisi nyie vibatari, mkiwahoji wao nyie ndio waandishi wa habari. Hili swala ni yaani la fedhea kabisa. Yaani mimi nilichotamani muwe na misimamo. Kilitokea jambo kama hili muwe mnatoa maiki zenu kuweka pembeni. Hii ni aibu. Alafu viongozi wenyewe wanajiita viongozi wenye uweledi. Hiyo ndio viongozi mwenye uweledi.
Lakini pia nimeona akizungumzia kwamba Simba hatuna ugomvi. Hivi kweli Simba haina mgogoro? Au watu wanafanya hawajasoma? Wale wote waliokwenda kuzungumza jana, mwenyekiti wake na mwenyekiti msaidizi, sio na mjumbe wake nyumba kumi. Sisi kuna watu wamesoma kuliko wao, wanaijua vizuri sheria, wanaijua vizuri katiba. Ukija kuwasikiliza unaona kabisa kwamba yaani hakuna kitu ambacho tunafanyaje walichokizungumza ambacho kiko nini, kiko kwenye usahihi. Kwa sababu gani unakwenda kusema Simba leo haina mgogoro? Injinia katuonea doa kwenda kusema kwamba Simba ina mgogoro. Sio kweli. Injinia kasema sahihi. Injinia yuko.